Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
نستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko bado katika babu mujahada kwenye kitabu Riyadhus Salihin, na katika darsa iliyopita tulimalizia kwenye hadithi ya 10, tukasema kwamba tutakuja kuondokea tena hapo kwenye hadithi hiyo ya 10. Inshallah tutaanzia kwenye hadithi ya 10 katika babu mujahada. Al-ashiru, hadithi ya 10, an Anas radhiyallahu anhu, ni kutokana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anas anasimulia kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qal, anasema bwana Mtume, yatba'u almayyita thalathatun, humfuata maiti akishakufa mtu, maiti yake hufuatwa na mambo matatu au hufuatwa na watatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Maiti humfuata watu wake wakasindikiza jeneza mpaka kaburini, na mali yake vile vile huenda ikawa imetumika katika safari hiyo ya mazishi, na vile vile hufuatwa na vitendo vyake alivyotenda duniani. Fayarji'u ithnani, basi hurejea wawili nyumbani, wa yabqa wahidun, na akabaki mmoja tu. Yarji'u ahluhu wa maluhu, hurejea watu wake na mali yake, wa yabqa amaluhu, na ikabaki amali yake tu, yani vikabaki vitendo vyake tu. Alhadithu muttafaqun alayh, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Hii hadithi imewekwa katika babu mujahada ili imzindue Muislamu, imuamshe katika usingizi mzito alionao, usingizi wa kufanya ajizi na usiri katika mambo mema. Hadithi inamzindua ya kwamba awache yote alionao, ashughulikie zaidi akhira, kwa sababu akaya akijua hayo yote anayoyashughulikia duniani, ikiwa atapenda zaidi watu wake au akipenda zaidi mali yake, afahamu mara tu baada ya kufumba jicho atapatwa yeye nyuma yake na watatu: mali yake, watu wake na vitendo vyake. Lakini katika hawa watatu hurejea nyuma viwili na akabaki mmoja tu. Watu na mali hurejea na vikabaki vitendo vyake tu. Hivyo ndivyo ambavyo vinadumu na yeye pamoja.
Hapo ndipo anaposema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi al-Jalil kumwambia mja wake, abdi, mja wangu, umefika sasa katika ulimwengu mwingine. Raja'u watarakuka, wamerejea wale wote waliokuwa na wewe pamoja na wamekuacha peke yako hapa kwenye handaki hili. Wa fi turabi dafanuka, na katika ardhi yenye dongo jingi wamekufukia. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna aliyebaki kwa upande wako sasa ila mimi na wewe. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uk, na hata kama wangedumu kuwa na wewe watu wako hapa wakakesha kucha na wakakaa tena miaka na miaka, wasingeweza tena kukunufaisha wewe. Hata kama watabaki pale kaburini, watu wajitahidi kumfundisha, wakikujia malaika wajibu hivi, usiogope, ma nafa'uk, hawawezi tena sasa katika ulimwengu huu kukunufaisha wewe. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna aliyebaki upande wako ila mimi. Wa ana alhayyu alladhi la yamut, na mimi ndiye yule uliokuwa ukisikia siku zote aliye hai ambaye hafi. Nyumba hii uliofika sasa, ambapo watu wako wamerejea nyumbani na mali yako imerejea nyuma, sasa panategemewa zaidi ulifanya nini, uliishi vipi duniani. Nyumba hii ilikuwa ikikutangazia wewe siku zote, ana baitu dudi, mimi ni nyumba ya punda. Mara ukifukiwa huu mwili wako watoka mafunza. Ana baitu turabi, mimi ni nyumba mbaya, udongo mtupu. Hakuna masofa seti ambayo utapumzikia huku, hakuna air conditioner, hakuna mafeni, hakuna jokofu kwamba ukishikwa na kiu utakwenda kufungua ujiburudishe. Ana baitu turabi, mimi ni nyumba ya udongo tu. Ana baitul wahsha, mimi ni nyumba ya wanyama wakali. Humu mna majoka na madubasha, matandu, nge na kadhalika na kadhalika. Ana baitul wahda, ana baitul algharba, na mimi ni nyumba ya upweke, na mimi ni nyumba ya ugeni. Aliyefika huku ni mgeni, ana shangazi, ana mwenyeji wake, ana mjomba, ana ndugu. Basi Mtume anasema yatba'u almayitu thalatha, humfuatia maiti mambo matatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, humfuatia watu wake na mali yake na vitendo vyake. Fayarji'u ithnani, hurejea viwili, wa yabqa wahidun, na akabaki mmoja tu. Yarji'u ahluhu wa maluhu, hurejea nyuma watu wake na mali yake. Pengine yeye kaacha kuabudu Mungu kwa ajili ya watu wake, pengine yeye kashughulika zaidi na kuichuma ile mali yake, akaacha ibada, akasahau kila kitu. Wayabqa amaluhu, na hapo itabaki amali yake peke yake. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa na maimamu wawili wa hadithi mashuhuri, Imam Bukhari na Imam Muslim. Hapa tena yanapatia mambo ya kiakhira, maisha ya barzakh, maisha ambayo hakuna ayajuaye ila Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini sisi tumepata angalau mifano ya kuzikurubisha akili kuelewa ni maisha namna gani atakayokuwa nayo mtu huko. Anasimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akishafukiwa mtu kaburini, wayatihi malakani, na watamjia malaika wawili. Ni habari ya ghaibu, anatakiwa mu'min aiyamini. Hajapata kuona malaika wala hayajui maisha na nyumba ile ya kaburi haijui ikoje. Sote tunaona kuwa ni shimo tu, lakini yale mambo yaliyoko huko ni mambo mengine kabisa, hubadilika likawa sio shimo tena. Mtume anasema ama hili kaburi litakuwa raudhatun min riyadil janna, Ni bustani mojawapo katika bustani za peponi, au hufratun min hufari niran, au kishimo kichochoro kimojawapo miongoni mwa vichochoro vya motoni. Basi afahamu mtu kwamba hurejea nyuma mali yake na watu wake, na pale sasa yategemea nini alifanya upande wake na Mola wake, kwani watamjia malaika wawili, fayakulani lah, malaika wawili watasema kumwambia yeye, man rabbuka, nani mola wako? Masuala haya anatakiwa mu'min ayajue na mapema, asije akamgoja mtu kukaa kwenye kozi wakati yeye keshafika katika ulimwengu wa akhira, ulimwengu wa barzakh. Asijakategemea kwamba mtu atapewa mkeka akalie juu ya kozi amfundishe maneno kwamba atawajibu malaika hawa. Hapajibiki wala hapafundishiki, hapafundishiki wala hapajibiki. Huwezi kumfundisha mtu duniani wakati yuko mahakamani anahukumiwa na kesi ya jinai, atakwenda kunyongwa, hukumu ikitolewa atakwenda kunyongwa. Uthubutu kumwambia kwamba hapo sema hivi na hapo sema hivi, akikuuliza hivi sema hivi. Uthubutu duniani, nikwambii katika ufalme huo tena. Watamuuliza mtu masala haya, na kila Muislamu atakiwa ayajue mapema, awe tayari kuyajibu. Man rabbuka, na ni mola wako? Fayakulu, akiwa ni mja mwema, akiwa ni mja mwema, mja mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, ameishi hapa kwa amali njema, basi masuala haya atayajibu kama anakunywa maji au maji kuyanywa yalikuwa ni magumu zaidi kuliko kujibu masuala haya. Sahlun min shurbi lma, ni masuala mepesi mno kuliko hata kumeza funda la maji. Akajibu ya kwamba Rabbi Allahu, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Fayaqulani ma dinuk, watamuuliza tena kwamba nini dini yako ukifuata wewe? Fayaqulu, atajibu kwa upesi kabisa, dini lislam, dini yangu mimi nikifuata ni Uislamu. Fayaqulani ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, kisha watamuuliza ni nani huyu mtu ambaye ameletwa kwenu nyinyi? Fayaqulu, atajibu mtu mwema, huwa rasulullahi, huyo mjumbe, huyo mtu alikuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fayaqulani ma yudrik, malaika watamuuliza tena nini kimekujulisha mpaka ukatambua hayo? Fayaqulu qara'tu kitab Allahi, atajibu kwamba mimi nimesoma kitabu cha Mungu, wa amantu bihi wa saddaqtuhu, na nikakiamini kitabu hicho na nikakisadiki. Fayunadi munadi min as-samaa, hapo atatangaza mtangazaji kutoka mbinguni, sauti iseme an qad sadaqa abdi, hakika amesema kweli mja wangu huyo, katika jawabu aliojibu. Faafrishuhu min aljanna, mtayarishieni maandalizi peponi, mtandikieni akapumzike. Waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni mlango peponi. Qala, anaendelea kusema Bwana Mtume, fayatihi min rauhiha, pakifunguliwa mlango wa pepo, hajaingia bado, ukifunguliwa ule mlango basi itampigia harufu yake pale alipo, watibiha, harufu yake na manukato yake, wayufsahu lahu fi qabrihi madda albasar, na hapo tena kaburi lile hugeuka likawa ni nyumba nyingine kwa mtu mwema, kufanyiwa eneo la nafasi katika kaburi lake lile, akawa anaona mwisho wa kuona jicho lake katika uoni wa maisha ya kibarzakh, madda albasar. Qala, Mtume akaendelea kusimulia habari hii akasema, wayatihi rajulun hasanul wajhi, hapo atamjia mtu aliyekuwa na uso mzuri sana, hasanu thiyab, amevaa nguo nzuri mno, tayibu rih, ananukia vizuri sana, Fayaqulu, huyo mtu aliyezikwa pale atamwambia kwa kumuuliza bwana yule anamuona mgeni, abshir billadhi yasurruka. Atasema huyo mtu mpya aliyokuja kumwambia yule maiti, ambaye sasa hatusemi maiti tena, ni yuko katika ulimwengu mwingine, yu hai sasa. Atamwambia abshir billadhi yasurruka, mimi nakubashiria bwana wewe uliokuja nyumba hii, nyumba ya ugeni, nakubashiria kwa jambo la kukufurahisha wewe. Abshir billadhi yasurruka hadha yaumuka alladhi, hii ndiyo ile siku yako ambayo kunta tuadu, ulikuwa wewe unaahidiwa kwamba utakutana nayo. Fayakulu lahu, hapo yule mgeni atamuuliza yule mwenyeji anamkaribisha, atamwambia man anta, mwenzangu nani wewe, kwa nini unanambia mimi nifurahie maisha haya, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yajiu bilkhair, kwani uso wako unaonyesha kwamba ni mtu ambaye anakuja kwa kheri. Fayaqulu, atajibu ana amaluka salih, mimi ni amali yako njema, si mwingine. Hapa ndipo lilipo ile kauli ya Mtume semayo wayabqa wahidun, atabakia mmoja, wa huwa amaluhu, atabakia mmoja tu peke yake, naye ni amali yake. Amali ile itakuja kwa namna ya kiwiliwili cha mtu, tena wazungumze, waulizane masuala. Akitaka kumjua yeye ni nani, hapo amali itajijulisha, iseme kwamba ana amaluk, mimi ni kitendo chako chema. Fayaqulu, akishayaona hayo, akishapata kuburudika huko, hapo mja atasema sasa, Rabbi, Mola wangu, Mola wangu nakuomba, akimi saa, isimamishe kiyama sasa hivi, udhia wishi. Ana hamu sasa ya kwenda kukutana na makazi yake peponi. Mlango wa pepo ulishafunguliwa kwa ajili yake, akaanza kunusa harufu yake, akapata manukato yake, na kwamba sasa keshakuwa na confidence hakika kwamba yuko katika kheri. Anamuomba Mwenyezi Mungu kisimamishe kiyama sasa hivi, hata arjia ila ahli wa mali, nipate kurejea tena mara ya pili kwa watu wangu, sijui wakoje na wao, sijui baba yukoje, mama yukoje, mke, watoto, hasi pengine sijui hali gani, nikawaone, pengine tutakutana huko. Wa mali, na ile mali yangu namna gani imerejea nyuma, mimi nimeitumia kwa mambo ya kheri, nikaikuta tena mara ya pili vile vile. Lakini kwa upande wa pili, hayo yote ni mambo mazuri ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu sisi atujalie katika waliokaribishwa hivyo, katika watu ambao watafaidika na amali zao njema wapate kupumzika huko. Lakini kwa upande wa pili, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi tusiwe katika grupu hii ya pili. Mja ambaye ameishi duniani vibaya, ama kwa kumkanusha Mola wake au kukataa ujumbe wa Muhammadi au kutokuamini maisha ya akhira au akaikataa Qur'ani japo aya moja, basi wayatihi malakani, huyu naye vile vile akifika pale watamjia malaika wawili, fayujlisanihi, watamweka kitako, fayakulani lahu, waanze kumuuliza masuala yale yale, man rabbuka, nani mola wako wewe? Fayaqulu, huyu mtu mbaya atajibu ha ha la adri, yani ni ishara ya kubabaika, anazunguka huku na huku, na mwisho anasema kwamba mimi sijui. Hata suala hili jepesi mno ukiliona, lakini kule litageuka liwe zito bila kiasi. Na pengine pale juu kuna mtu amekaa juu ya kozi, amekalia mkeka, ameshika kumsomea talqini, na huko shimoni mtu anajibu ha ha la adri. Pengine mtu kashika pale kumwambia ya Abdallah ibn Amatillah اذكر العهد التي خرجت من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن كذا كذا حق. Kashika pale kumwambia, akijikujia malaika wawili, usiogope, kule mtu tayari.
Ameshaanza kubabaika kwa masuala. Na ndiyo maana Bwana Mtume pale katika eneo lile hakuleta mambo ya kufundishana, kumfundisha maiti. Mtume ameona bora zaidi kuwaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum, mtakieni maghfira ndugu yenu sasa hivi, wasalu lahu tathbita, na mumuombee kauli thabit, fa innahu alana yusal, kwani hivi sasa mwenzenu anaulizwa. Mtume kaona bora Mwenyezi Mungu aombwe ampe kauli thabit kuliko kumfundisha yeye mwenyewe pale direct. Hakuna manufaa, yuko katika ulimwengu mwingine, hana habari na mambo ya nyuma, na hata kama atasikia yale yasemayo duniani hana uwezo wa kuzingatia wala kujibu, hafundishiki. Mtume kaona aombwe Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Bora usibabaike kutaka umweke mtu akufundishie maiti wako kwa ajili ya kupata kauli thabit. Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, huwathibitisha Mwenyezi Mungu waja wema waliomwamini yeye, bilqauli thabiti, kwa kauli madhubuti, kauli ya kweli, tokea walipokuwa duniani, fil hayati dunya wa fil akhirah, na huko akhira vile vile atawathibitisha waumini kwenye kauli thabiti vile vile. Lakini kwa upande mwingine ambaye si mu'min, Mwenyezi Mungu anasema wayudhillu Allahu dhalimin, atapoteza Mwenyezi Mungu kauli thabiti kwa madhalim, na hakuna kumuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini ukampotezea huyu, kwa nini ukamwambia huyu, kwa nini ukamwafikia huyu, ajibu sawa sawa, na mwingine asiweze kujibu. Wayafalu Allahu ma yasha, na anafanya Mwenyezi Mungu apendavyo na wala hakosei, hana pendeleo. La yusalu amma yafalu, haulizwi Mwenyezi Mungu nini amefanya. Wa hum yusalun, wao waja ndio watakaoulizwa kwa nini ukafanya. Basi kwa hivyo atajibu la adri, fayakulani la, akijibu sijui, suala la Mola wako, malaika wawili atamwambia ma dinuk, basi dini yako nini? Basi Mola wako ndo humjui. Fayaqulu ha ha la adri, jawabu yake ni ile ile, ha ha, mimi sijui. Qala, Mtume akaendelea kusema fayaqulani lahu, malaika wawili atamuuliza tena, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni mtu gani huyu ambaye ameletwa kwenu nyinyi? Unaelewa kwamba kuna mtu kaletwa kwenu nyinyi umma wa mwisho. Fayaqulu, pia suala hili atajibu ha ha la adri, sijui. Fayunadi munadi min as-samaa, basi atatangaza mtangazaji kutoka mbinguni, an kadhaba abdi, kwa hakika amesema uongo mja wangu. Faafrishuhu minan nari, mtandikieni motoni andao rasmi, yeye makazi yake yako huko. Waftahu lahu baban, na anzeni kumfungulia mlango aanze kuhisi lile vuki la moto likoje hapo hapo alipo, kabla kufika yeye kule. Hebu fungueni kidogo mlango wa motoni, fungulieni kidogo. Fayatihi min harriha, mlango ukifunguliwa litamjia joto lake pale alipo. Wasamumiha, na zile ndimi zake zinazoruka kwa nguvu. Wayudayaqu alaihi qabruhu, na atafanyiwa dhiki juu yake kwenye kaburi lake lile, litageuka lisiwe shimo tena, itakuwa ni nyumba namna nyingine kabisa. Hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka zitapoteana mbavu zake, zitapoteana za upande wa kushoto zije kulia na kulia zende kushoto, kwa mbano wa ardhi ulipo. Wayatihi rajulun qabihun alwajh, kisha hapo tena baadaye atamjia mtu aliye na sura mbaya mno, anatisha, huwezi kumtizama mara moja ukamrejeshea tena mara pili uso. Qabihu thiyabi, amevaa nguo mbaya. Muntanu rih, mwenye kutoa harufu mbovu ambayo mtu hajapata kuisikia harufu ya mzoga maisha yake, kuliko mzoga wa mbwa, wa ng'ombe, wa kuku, wa kunguru, hata binadamu. Fayaqulu, mtu huyo atamwambia Abshir billadhi yasuu, nakupa bishara kwa jambo la kukukera, la kukuudhi, la kukuchukiza. Hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndiyo ile siku yako ambayo wewe ulikuwa ukiahidiwa kwamba utakutana nayo. Fayaqulu, sasa na yeye atamuuliza, man anta, kwani mwenzangu nani wewe? Fawajhuka alwajhu alqabih, wewe unanisemesha nani wewe? Mbona sura yako mbaya sana? Wajhu alqabih, mbona sura yako ni mbaya sana? Inaonyesha wazi sura yako yajiu bishar, inakuja kwa shari tupu. Nani wewe? Fayaqulu, atajibu, ana amaluka alkhabithu, mimi si mwingine, mimi ni vitendo vyako viovu. Fayaqulu, hapo atasema akishapata kujua kwamba ala, kumbe huyu ni vitendo vyangu vibaya vimegeuka vimekuwa hivi. Hapo ndipo atapomuomba Mola wake na yeye, lakini wapi, haihata, kuko wapi kumuomba Mwenyezi Mungu kule akhera, kwenye barzakh. Maombi yalikuwa yaombwe hapa duniani, ataomba aseme rabbi la tuqimi saa, Mola wangu, ikiwa hali ni kama hii, basi nakuomba kwanza usikisimamishe kiyama, bora maisha haya ya barzakhi bora zaidi. Anaogopa kwenda kule motoni. Hadithi yote hiyo rawahu Ahmad wa Abu Daud wal Hakim wa qala sahihun, na Hakim akasema ni sahihi hadithi ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili. Wa aqarrahu Dhahabi wal Albani, akaikubali hadithi kuwa ni sahihi Imam Dhahabi na hata Muhammad Nasiruddin Albani vile vile. Basi hadithi inafidisha alhathu ala fi'li ma yabqa ma'a al-insan, ni himizo juu ya kufanya mambo ya kheri ambayo yatabaki pamoja na mwanadamu, na jambo lenyewe si jingine isipokuwa wa huwa al-amalu salih, ni kitendo chema. Walbaqiyatu salihatu, kwani yatakayobaki ni mambo mema, lakini yote yatavurugika, yatapotea, yatakwenda zake. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, yatakayobaki ni mambo mema, hayo ndiyo yenye malipo mazuri zaidi na ndiyo bora ya kutumainia mtu mambo yake mema. Liyakuna anisahu, mambo mema haya mtu ajitahidi kuyafanya mengi, asichoke, asifanye ajizi. Hadithi imewekwa katika babu mujahada, ili akawe ni mzungumzaji wake mzuri kule kaburini, atazungumza naye mtu amali yake fil qabri. Idha rajaa nnasu, pale wataporejea watu wote, watarakuhu wahdahu, na wakamwacha yeye peke yake, basi amali yake itakuwa ndiyo mzungumzaji wake. Alhadi ashara, hadithi ya 11, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, ni kutokana na Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo iko karibu sana kwa mmoja wenu, na kiasi cha kuikurubisha akili ya mwanadamu ifahamu kuruba yenyewe, basi min shiraki na alihi, kuliko hata nyuzi zake za kukazia viatu. Ikiwa viatu vile ni vya buti au ni viatu vya ndara ambavyo vyategemea nyuzi maalum za kufunga kisiginoni au vya kupenyeza dole ili mtu aweze kwenda sawasawa, basi pepo iko karibu zaidi kuliko vile vitu ambavyo viko mbele yake anaviona. Kila akenda miguu yake hutangulia mbele, na ikawa mtu anaona nyuzi za viatu zile, basi pepo ikaribu zaidi kuliko nyuzi za viatu. Wanaru mithlu dhalik, lakini na moto mfano huo huo. Wanaru mithlu dhalik, na moto iko karibu, na moto iko karibu vile vile kuliko hata nyuzi za viatu vyake. Alhadithu rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Vile vile imewekwa katika babu mujahada, huku anapewa mtu raghba ya kufanya mema na huku anatishwa vile vile aogope sana kufanya maovu, kwa sababu moto na pepo ni vitu ambavyo haviko mbali na mwanadamu. Umbali uliopo ni kwamba yeye yu hai tu bado, akishafumba jicho ndo kushakabiliana na mambo yale mara tu.
Akishafumba mtu jicho, akizibiwa pumzi, ameondoka duniani, ndio ameshaingia katika maisha aidha ya peponi au ya motoni. Ndiyo maana Mtume akasema pepo ikaribu na mtu kuliko nyuzi za viatu vyake, na moto vile vile mfano huo huo. Neno hili ashiraku, Mtume alolikaribisha kulipigia mfano kuliko nyuzi za viatu. Ashiraku bikasri shin, hutamkwa neno hili kwa kasra ya shin. Ahadu suyuri nali, ni moja katika nyuzi zenye kukazia kiatu.
Kufanya mambo ya taa ndiyo mambo ya kuweza kumfikisha mtu kwenye pepo.
Wa anna almaasiyata, na kwamba maovu tuaddi ila nari, humpelekea mtu kufikia moto. Cha kumfanya mtu kuingia peponi ni mambo mema, na cha kumfanya mtu kuingia motoni ni matendo mabaya. Jambo la pili tunalolipata faida yake katika hadithi hii, mukhalafatul hawa. Kwa hakika kwenda kinyume mtu na matamanio ya nafsi akayapinga. Nafsi inatamani mambo maovu, yeye akaipinga, akaielekeza katika mema, japokuwa nafsi huwa haipendi, inaona uzito, inaona tabu, dhiki. Basi mukhalafatul hawa, kwenda kinyume mtu na matamanio ya nafsi yake, tariqun ila aljanna, afahamu kwamba hiyo ndio njia kuelekea peponi. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Ama yule ambaye amefanya jeuri duniani na akachagua zaidi maisha ya kilimwengu, basi moto wa jahannam unakuwa ndio makazi yake. Na yule aliyeogopa kusimamishwa katika kisimamo mbele ya Mola wake na akaikataza nafsi yake na matamanio, basi pepo inakuwa ndio makazi yake. Mukhalafatul hawa tariqun ila aljanna, wa muwafaqatul hawa, na kuyawafiki mtu matamanio yake wakati anampeleka katika shari, fil maasi, basi yufdi ila nari, moja kwa moja matamanio hayo yanampelekea mtu kuingia motoni. Walaisa baina al-insani wal janna, na wala hakuna masafa marefu baina ya mtu na pepo, wanari na moto, illa an yamuta, isipokuwa ni pale atapokufa ndo tayari kishafikia mambo yake. Ala fi'li ma yastawjibu ahaduhuma, juu ya kitendo, kafa juu ya kitendo pengine ambacho kinawajibisha kupata mojawapo katika mawili yale, pepo au moto. Atazame mtu atakufia katika mambo gani, ataumaliza uhai wake akiwa katika mambo gani, kwa sababu kitendo cha mwisho kile atachofia kitamwajibishia moja kwa moja kwamba yeye ni mtu wa wapi. Athani ashara, hadithi ya 12 katika babu al-mujahada, an Abi Firas Rabi'ah ibn Ka'b al-Aslami. Tunapokea hadithi nyingine kutoka kwa baba yake Firas, kwa jina anajulikana mashuhuri ni bwana Rabi'ah ibn Ka'b al-Aslami. Yeye alikuwa khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni mtumishi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa min ahli sufa, na ni katika watu wa Sufa. Nini maana ya Sufa? Sufa, kasikia huyo yeye ni mtu wa Sufi, ahlu Sufa. As-sufatu makanun, Sufa ni pahala masqufun fi akhiri masjidi rasul, katika msikiti wa Mtume nyuma huku kuna pahala palitiwa sakafu chini au juu paliezekwa namna ya makuti ya mtende. Katika sehemu ya mwisho wa msikiti wa Mtume wakati huo, yawi ilaihi alfuqara, pahala hapo walikuwa wanapumzikia mafakiri, watu hohe hahe, maskini ya Mungu hukaa kitako pale. Sehemu hii wameiwekea kumbukumbu ya historia. Basi mtu atofika katika Masjid Nabawi ataonyeshwa hapa ndiyo pahala pa walipokuwa wanakaa wale Sufa. Sehemu hii imewekewa saruji mpaka leo, haitajiki kitu pale, ni eneo maalum nyuma ya msikiti wa Mtume. Basi walikuwa wanakaa pale kupumzikia.
Mafakiri hali zao zilikuwa mbaya sana kimaisha, lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu walikuwa wako mbele sana. Hakuna jambo lilokuwa likiwashughulisha wao min ghairi ya kutaka kujua mtume kateremshiwa nini katika Qur'ani au anasema nini katika mafunzo yake mema. Basi walikuwa wao kubwa zaidi wanajali mambo ya dini, mambo ya kidunia walikuwa wameyapa mgongo sana. Kwa hivyo walikuwa wanakaa kitako pahala pale kupumzikia, wanamngojea mtume atoke wapate kitu kutoka kwa mtume. Basi yeye huyu bwana Rabia ibn Ka'b al-Aslami alikuwa ni miongoni mwa hawa fakiri radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi. Qala, anasema bwana Rabia ibn Ka'b, kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nalala pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama, na kwa kuwa mimi ni mtumishi wake, faatihi biwaduihi, mimi nilikuwa ninamsogezea maji yake ya kutawadhia mtume, namsaidia, namsogezea karibu kwa kitabu, wa hajatihi, na haja zake nyingine mbalimbali, kama kuna viatu vyake, kama kuna mswaki wake. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa vijana ambao humtumikia mtume, na wengine walikuwa ni kina Mughira bin Shu'ba, kina Abdullah bin Mas'udi, kina Anas ibn Malik, walikuwa na kama hivyo. Basi ikawa mimi faatihi biwaduihi wa hajatihi. Qala, siku moja bwana mtume alinambia maneno, akanambia, Rabia, salni, leo nakupa nafasi kijana wangu niombe jambo, hebu nitake kitu mimi, umenifanyia mema sana, umenitumikia sana, na kuona una bidii kubwa kwangu, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mzuri sana kwangu, na mimi nakupa nafasi, hebu nitake kitu, unatamani nini wewe? Kama umetaka kitu ambacho mimi kiko katika miliki yangu nikupe, nikutunukie kama zawadi yako. Salni, niombe jambo. Fakultu, bwana Rabia anasema, nikamwambia bwana mtume, mimi kama kuna jambo la kukuomba basi naomba hivi, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba nikawe karibu na wewe peponi. Kama nitalipata hilo basi mimi sitaki kingine chochote kile. As'aluka murafaqataka fil janna, nakuomba niwe karibu na wewe, yani nipate urafiki na wewe peponi. Faqala, mtume akanambia, awa ghaira dhalik, Rabia, huna jengine isipokuwa hilo? Nimekupa nafasi, hebu nitake jambo, huna jengine isipokuwa hilo? Qultu, mimi nikamjibu, huwa dhaka, ndo hilo hilo, mimi nikipata hilo basi. Qala, mtume hapo ndipo kumwambia, kwa jambo lololiomba Rabia haliko katika milki yangu, umetaka jambo ambalo mimi sina uwezo nalo, lakini nitakachoweza mimi kukusaidia ili ulipate hilo ni kukupa njia za kufika hapo unapopaomba, lakini mimi sina uwezo nalo. Nini ufanye? Fa'inni ala nafsika, basi jilazimishe juu ya nafsi yako, bikathrati sujudi, kwa kuleta wingi wa sijida. Ukifanya hivyo, naam, naweza kukuchukulia dhamana, utaweza kuwa karibu yangu mimi peponi. Lakini hivi hivi tu, kwa kuwa mimi umenitumikia sana, uko chini ya mtume, unamsogezea maji ya kutawadha na viatu na mswaki na hivi na hivi, haitoshi kwa mkabala wa mambo ya kiakhira. Akhira sharti ufanye matendo maalum ndiyo ukapate pato lake, baada ya kwamba wewe ni mu'min, sharti ufanye kitu maalum. Iman ije mwanzo, halafu iwe na sadikishwa na matendo mema. Sharti mtu afanye hata kama ni mwanawe Mtume. Mtume siku moja alimwambia Fatima vile vile binti yake Raihanatu, Fatima ni kama manukato yake Mtume, akimpenda mno, na alifika kusema Fatimatu qit'atun minni, Fatima ni sehemu katika maungo yangu, na ni mwanawe, kwani sio sehemu yake, ni damu yake kweli. Siku moja akamwambia Fatima, nitake jambo lolote lililo katika uwezo wangu duniani, mwenyewe ni hai, ili nikupe, kwani mimi sitokuja kuweza kukupatia jambo lolote akhira, sina mamlaka na akhira. Nitake jambo mwanangu wewe, na nakupenda mno, mambo yako yote niombe sasa hivi kabisa, kama yako kwenye uwezo wangu nitakupa. Kwa hivyo kumtumikia shekhe au walii yoyote, mtu akawa karibu naye, ndio ndivyo yataka unyenyekevu. Tumeisoma hadithi jana, watawadhau liman ta'lamuna minhu, na kuweni wanyenyekevu watiifu kwa wale ambao mnasoma mambo mema kwao, lakini usiokadhani kwamba kule kumnyenyekea na kumfanyia utiifu na kumhangaikia na kumtumikia na kumsaidia, usiokadhani kwamba yale yanatosha kukupatia pepo, bali pepo inahitajia wewe mwenyewe kuhangaikia kwa matendo mengine mbalimbali. Kule kumfanyia utiifu mtume wa Mungu ndio ni moja katika mambo mema, anapata thawabu vile vile, lakini hayatoshi haya kama yeye mwenyewe hana zile amali hasa za kumfikisha pale hapo. Ikiwa wataka kurba na mimi, basi fa'inni ala nafsika, hilo mimi siwezi kukupa garanti, isipokuwa jilazimishe juu ya nafsi yako bikathrati sujudi, kwa kuleta sijida sana. Na aliposema murafaqataka fil janna, neno murafaqataka kwa hapa ay alqurbu minka, mimi ninaomba nipate kurba yako wewe mtume, bihaithu araka, iwe katika hali mimi siwezi kukosa kukutizama, niwe ninakuona kila wakati kama hapa duniani, kila mara niko na wewe na sitoweza mimi kuwa mbali na wewe, iwe hali yenyewe kurba yangu iwe ninakuona hasa kwa macho yangu. Wa atamattau bi ru'yatik, na niwe ninapata utulivu na raha ya moyo wangu kule kukuona wewe. Masahaba walikuwa wanastarehe sana wanapomtizama mtume wa Mungu peke yake, ile kumtizama tu walikuwa wanapata utulivu ndani ya moyo. Utulivu tunapata sisi ambao hatukumuona, tunasoma maneno tu basi yanakuingia, yanakusisimua, unakaa tuli, unatulia kusikia hadithi ya mtume ambaye hayuko mbele yako, anasimulia mwingine, na utulivu unaoweka pale utadhania unamvizia ndege asiruke, yuko kichwani kwako atakaomkamata. Yaani ukitikisika hivi ataruka. Sasa unamvizia polepole ili umbaki. Namna ya utulivu mtu anaopata akiwa anasikiliza maneno ya mtume, hakumuona, anatazama makaratasi ya vitabu tu. Sasa unadhania wale waliokuwa wamekaa mbele ya mtume walikuwa namna gani watu wale? Mtu alipoambiwa nitake jambo na mtume, alimwambia ninataka kurbana wewe ili niwe ninakuona kila mara na ninaistarehesha nafsi yangu kwa kukuona wewe mtume. Mtume alimwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, jilazimishe nafsi yako kusujudu sana. Ai as-sala, yani mtume anamwambia swali sana. Ukimaliza fardhi basi siwe ndiyo basi, uwe na nawafil nyingi mno katika zile ambazo zimewekwa taratibu zake, kablia na baadia, katika sala za fardhi zenye kablia na baadia, na halafu kuna nyingine hasa hasa qiyamul laili. Utajiri wa mtu huko akhira wategemea namna gani alikuwa na qiyamul laili. Luqman al-Hakim alimuhusia mwanawe katika mambo mema aliyomuhusia, alimwambia usilale mpaka asubuhi, utakuja kujishtukia uko maskini sana katika pato la akhira. Na yule ambaye atakuwa tajiri sana akhira ni yule ambaye ana kisimamo sana cha usiku maisha yake. Inna Jibril alayhi salam habata dhata yawmin ila alhabibi Muhammadin, Sayyidina Jibril siku moja alimteremkia Nabii Muhammad akamwambia, ya Muhammad, Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, Muhammad, ishi upendavyo duniani, kaa ukijua wewe siku moja utakufa. Wa ahbib man shi'ta, na mpende unayempenda, au ahbib ma shi'ta, kipende chochote ukipendacho. Fa innaka mufariquhu, kaa ukijua siku moja utatengana nacho. Ama utakufa wewe uache vitu duniani, au huyo unaompenda ataondoka yeye mwanzo akuache wewe, mtatengana siku moja. Akiwa mama, akiwa baba, akiwa mtoto, akiwa mke, akiwa mume, mtatengana siku moja. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, na vile vile wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na tenda upendacho, kaa ukijua kwamba utalipwa kwa lolote ulilolifanya. Zuri utalipwa mazuri, na baya utalipwa mabaya, hakutakuwa na mapendeleo wala maonevu. Kisha Jibril la mwisho akamwambia, wa'lam, na napenda ufahamu Muhammad, bi anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku. Hapo ndipo anapotukuka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa izza almu'mini, na hadhi ya mu'min, istighnauhu 'anil nas, ni kule kutosheka kwake kwa makazi alompa Mwenyezi Mungu, asihitaji wala asitoke roho, asibabaike watu wana kitu gani. Hapo ndipo anapokuwa na hadhi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Akayaona upuuzi mtupu alionayo watu, yeye akatizama nini Mwenyezi Mungu amempa. Lakini utukufu wa mu'min qiyamul layl. Kwa hivyo ndio maana Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, ay sala, yani kuswali sana. Wa khassa sujuda bidhikri, na tamko lenyewe Mtume alikuwa anamwambia swali sana, lakini akahusisha bwana Mtume neno la kusujudu kwamba akataja hilo sijida, akaacha kurukuu, akaacha intidali, maana swala na mambo mengi. Akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati rukuu, fa'inni ala nafsika bikathrati al-i'tidal. Kaacha mambo yote ya vitendo vya sala, akahusisha kwenye sijida bwana Mtume. Lianna al-abda aqrabu ma yakunu ila Allah wa huwa sajid, kwa sababu bwana Mtume ni mwenye balagha nyingi mno, balagha ya kimaumbile, balagha ya kupewa tu na Mwenyezi Mungu, hakuisomea kwenye chuo chochote. Maneno yake eti yakaliwe kitako, wachunguze watu wataona bahari kubwa sana, hata kama ni sentensi ambayo imekusanya maneno matatu manne hivi, lakini ile falsafa iliyomo ndani ya maneno ya Mtume yanaambiwa jawamiul kalimi, ni mkusanyiko mdogo wa maneno wenye maana ambayo utajaza mavolume kwa mavolume ya matabu, hujamaliza bado kufikia mwisho wa maneno ya Mtume, kwa sababu aliyemfundisha ni Mola wake, Mola ambaye hakuna mpaka wa ujuzi wake. Kwa hivyo alikuwa Mtume ametumia tamko la balagha kubwa sana alipoacha vitu vyote kwenye sala akataja sijida bidhati, kwa sababu lianna al-abda, kwa sababu huyo mja aqrabu ma yakunu ila Allah, katika nafasi anayokuwa karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa sajidun, ni pale anapokuwa yeye amesujudu. Ndiyo maana Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, sio kwamba awe akijisujudia tu ovyo ovyo. Sijida yenyewe ni kwamba awe anaswali sunna sana pamoja na fardhi. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Imam Muslim. Afada hadha alhadith, imetufidishia hadithi hii. Kwanza, fi lhadithi dalilun ala anna aljannata innama tunalu bimujahadati nafs. Faida ya mwanzo kabisa ya kwamba katika hadithi hii tunapata kitu kizima. Hadithi ni dalili juu ya kwamba hakika ya pepo, anna aljannata innama tunalu, hakika pepo hupatikana bimujahadati nafsi, kwa kuitaabisha nafsi, si kwa kukaa bure. Eti mtu ahangaike sana. Ndiyo hata msemo Wetu wa Kiswahili tunasema ukitaka cha mvunguni lazima uiname, au hata Waarabu wanamsema, wanasema man talaba al-ula sahara al-layali, mwenye kutaka matukufu basi hukesha usiku kucha akatafuta ule utukufu, ima wa kupasi mtihani wake wa skuli au kupata kurba mbele ya Mola wake, cheti autumie ule usiku, ndipo atapopata mambo matukufu. Kwa hivyo pepo itapatikana kwa kuihangaisha nafsi, na huu ni babul mujahada fi ataa, kuitaabisha nafsi hiyo si mambo ya upuuzi ya kidunia. Ama kuitaabisha nafsi katika mambo ya machumi tu peke yake haitamfikisha mtu popote, atataabika kisha aondoke afanya kitu. Bitaa, katika kumtii Mwenyezi Mungu, ukigundua kwamba hili ni jambo la kumtii Mwenyezi Mungu, basi jambo lile moja kwa moja ni kuitaabisha nafsi. Lazima iweze, lazima izoee, lazima ilemae katika utiifu ule. Unaifundisha, unailazimisha mpaka ikubali. Siku za mwanzo inakuwa tabu, mashaka, ugumu, na mambo haya yanakwenda vile vile kwa mnasaba na umri. Umri, mtu akiwa kijana anaona kama kwamba ibada ni bado upande wake, hajafikia wakati huo wa kumtii Mwenyezi Mungu, hajafikia wakati wa kusimama kufanya ibada usiku, anajiona kama bado ana miaka mingi ataishi. Kumbe hana habari ya kwamba Mwenyezi Mungu anamchukua hata aliyoko tumboni mwa mama yake, anammalizia uhai mtu tumboni kwa mama yake, hajakanyaga hata ardhi, hewa ya oxygen ya duniani haijampiga bado, huko tumboni maiti. Wakipokezana watu wanashtukia mtu kesha anakuja hana roho. Nikwambii tena mtu kesha ishi duniani miaka 20, 30, 40 ndo kabisa. Kwa hivyo hadithi hii, jambo la kwanza inatufundisha ya kwamba pepo itapatikana kwa kuihangaisha nafsi katika mambo ya taa, wa mujahadatiha fil bu'di anil hawa, wakati inajilazimisha kufanya mambo ya utiifu, na wakati huo huo inajilazimisha vile vile na kuitaabisha nafsi yake mtu katika kujitenga na mambo ya matamanio ya nafsi ambayo ni maovu. Huku unaipeleka katika mambo mema na huku unaipiga breki. Kwa nini? Nikuachie unavyotaka wewe tu. Mwenyezi Mungu amekataza, utapata madhambi. Unasema nayo nafsi na unairejesha. Vile vile hadithi hii inafundisha wa anna alladhina yujahiduna anfusahum, na kwamba wale wanaozihangaisha nafsi zao sayuhadhauna bilqurbi min ar-rasul, watapata hadhi, watapewa hadhi ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Mwenyezi Mungu atujalie kupata kurba na Mtume wa Mungu siku ya kiyama peponi. Hadithi vile vile inafundisha jambo la pili, hirsu sahabati ala alfawzi bimurafaqati rasul. Namna gani ilikuwa pupa ya masahaba kupata kurba ya Mtume? Vipi walikuwa wao wanapupa? Mtu anapewa nafasi na Mtume, anaambiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye wakati ule yeye ndio rais wa umma. Wakati huo Baitul Mali imeshajaa kochokocho, kila wanapokwenda vitani masahaba wanashinda, wanapata ngawira nyingi, na zaka inaingia kwa wingi katika Baitul Mali. Anaambiwa anitake jambo na Mtume, rais wa umma. Hamwambii kwamba mimi nyumba yangu mbovu inavujiwa, wanangu wanapigwa na mvua, au cha kukivaa sina, au chakula kinanifanyia tabu. Akaacha mambo yote ya kidunia, anamwambia mimi kama nitapata kuwa kurba na wewe peponi, basi nataka hilo. Kuna jengine wewe? Anamwambia hilo hilo. Kwa hilo itabidi ujilazimishe nafsi yako kusujudu sana, yani kuswali sana. Kuswali sana kuna guarantee ya mtu kuweza kupata nafasi hiyo, yani swala za fardhi na swala za sunna. Jambo la swala ni jambo kubwa sana. Na jambo la tatu tunalofaidika nayo hadithi hii, jawazu listi'anati fi ihdari ma'i alwudu. Tumeona kwamba huyu mtumishi alikuwa anamsogezea Mtume maji ya kutawadhia. Basi pia hadithi hapa inaleta mambo ya kifikhi kwamba inajuzu kabisa mtu kupata msaada kwa mtu mwingine kuhusu maji ya kutawadhia, ima kumsogezea au kumwambia kamata nimiminie mimi nitawadha.
Kinyume na wanavyosema au wanavyodai maimamu wengine wa kifikhi kwamba ni makosa au udhu hauingii kwa mtu kutiliwa udhu na mtu mwingine kwa sababu wanaotawazishwa ni maiti peke yake, wewe si maiti. La, hayo mambo hayako katika mafunzo ya Mtume, itakuwa ni rai, mtu kafikiri mwenyewe tu hivyo. Lakini Mtume akimiminiwa maji na maswahaba wake, kuna watu maalum wakimtumikia Mtume kumsogezea maji kutawadha na kummiminia. Inajuzu kabisa mtu kutaka msaada kwa mtu mwingine akamwambia, mimi sikuzoea kukamata kata kutawadha hivi mnavyotawadha nyinyi hapa kijijini. Sisi kule mjini kwetu tumezoea kufungua mfereji, basi tena hapo tunatawadha vizuri, tunamwaga tu. Lakini ninakuonea husuda ya mwenzangu unavyoipachika kata magotini, kisha ukaanza kutawadha na kuona unatumia science kubwa sana, mimi siwezi, nimiminie. Basi atakumiminia. Huenda mtu ikamshinda kata kwa magotini, akatoa macho kumwangalia mtu anavyotawadha tu, anatawadha vipi huyu, namna gani zile mbwembwe anapozitia maji kutawadha mikono, uso, miguu, wakati kata imebanwa kwenye magoti. Mtu mwingine humshinda mambo yale kama hakuyazoea, anaweza kumwambia mtu kamata kata nimiminie bwana. Athalitha ashar, hadithi ya 13 katika babu mujahada, an Abi Abdillah, kutokana na baba yake Abdallah, wa yuqalu Abu Abdirrahmani, na pia husemwa huyu ni babake Abdurrahmani. Labda inaonekana kwamba alikuwa nao wote wawili wanawe hao, yeye mwenyewe akiitwa Thauban maula Rasulillahi, ni mtu aliachwa uhuru na Mtume radhiyallahu anhu. Qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, alaika bikathrati sujudi. Tena kwa mara ya pili, ile alimpa nafasi yule bwana Rabia omba. Alipoomba kwa bwana Mtume akamlazimisha kwamba lazima uswali sana. Halafu Mtume akatamka kwa watu wote akasema, jilazimishe ewe mja, alaika bikathrati sujudi, jilazimishe kusujudu sana. Ndio ile ile maana ya kuswali sana. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kwani hakika wewe hutosujudu lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sijida moja, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu hukunyanyulia kwa sijida hiyo daraja moja na kwenda juu. Zikiwa mbili sijida zile basi daraja mbili, zikiwa 10 daraja 10, zikiwa milioni daraja milioni. Kila ukifanya kusujudu sana unapanda sana. Na jambo lingine, wa hatta anka biha khati'a, na anafuta Mwenyezi Mungu kwa sijida hiyo kosa jingine vile vile. Huku unapanda na huku unafutiwa dhambi, huku unapanda huku unafutiwa dhambi. Mtu atakuwa ana daraja ya kiasi gani kama atakuwa amesujudu sana, ikawa sunna zote za kablia na baadia hazimpiti, na sunna zote nyingine za qiyamu laili hazimpiti, mpaka katika visimamo vya duha havimpiti. Mtu akawa anasali sana, anapata kusujudu sana, atakuwa na daraja ya kiasi gani na atakuwa amefutiwa madhambi namna gani kama atafanya hivyo? Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Imam Muslim. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii ya kwamba anna nawafila, ibada za sunna kama swala za sunna, wa taati, na mambo mbalimbali ya taa, mimma yudhhibu sayiati, ni katika mambo ambayo yanaondosha madhambi, yanamfutia mtu maovu yake. Innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin, hakika matendo mazuri kama hayo ya kusali sana yanamuondoshea mtu maovu yake aliyofanya baina yeye na Mola wake. Na Mwenyezi Mungu anasema dhalika dhikra, huo ni ukumbusho, lidhakirina, kwa wale wanaotaka kukumbuka jambo lenye faida na wao. Faida ya pili, ala almuslimi an yahrisa ala salati, ni juu ya muislamu kujihimiza juu ya swala, adaan wa tatawuan, zote mbili awe nazo. Awe anajihimiza kusali fardhi kwanza, lazima ajiwekee fardhi, lazima asali, na halafu asiwe na uhakika kwamba zimepokelewa fardhi zake. Awe anafanya ibada khaufan wa tamaan, huku ana hofu na huku anatumai, na ishara kwamba anaogopa, Basi atakuwa hawezi kuiwacha na ya sunna vile vile. Kwa hivyo mtu afanye fardhi, afanye na sunna. Hazikuwekwa sunna kwa upuuzi mtupu, ni kuziba mpengo, ni kuziba ziba mapengo ya mtu alioharibu haribu kwenye fardhi. Ibada yenyewe ndio hivyo hivyo, nyepesi nyepesi, watu wepesi wamezidiwa na mambo ya dunia. Sasa wenyewe tunasali ndio hivyo hivyo, tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atukubalie hivyo hivyo na udhaifu wetu. Lakini baada ya fardhi mtu awe anajilazimisha kufanya na sunna vile vile, zipate kuziba ile nafasi ambayo imeharibiwa. Mara mtu kafikiri wapi, mara kafikiri wapi, pengine kaondoka na 1 juu ya 10 katika sala, 1/10. Tisa, sehemu tisa zote zimeondoka, kaharibu haribu, kafikiri fikiri mambo mengi duniani, na pengine kurukuu kwenyewe, kusujudu kwenyewe ndivyo sivyo. Basi wako wanaondoka kwenye sala ya fardhi na 1 juu ya 10, wako wanaondoka na 2 juu ya 10, na wako wanaopata 3 juu ya 10, na wako wanaopata 4, 5, 6, na wanaofika mpaka kupata nusu. Hiyo ni sehemu kubwa.